Jambo moja ambalo linahitaji kutolewa ufafanuzi. Waheshimiwa wabunge, katika mkutano huu wa 11 wa Bunge unaoendelea, serikali iliwasilisha orodha ya shughuli za nyongeza kwa ajili ya kufanyiwa kazi na Bunge. Miongoni mwa shughuli zilizowasilishwa ni azimio la Bunge kuhusu pendekezo la kuridhiwa mkataba baina ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai kwa lengo la kuanzisha ushirikiano wa kiuchumi na kijamii katika uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini. Baada ya kupokea shughuli hiyo na kwa mujibu wa matakwa ya kanuni zetu, nilielekeza azimio hilo lifanyiwe kazi na kamati mbili kwa pamoja, yaani kamati ya miundombinu na kamati ya uwekezaji wa mitaji ya umma, ambazo kwa mujibu wa kanuni zilitakiwa kufanya uchambuzi pamoja na kupata maoni ya wadau mbalimbali kuhusu azimio hilo. Waheshimiwa wabunge, kwa kuzingatia maelekezo hayo na matakwa ya kanuni ya 108 fasili ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge, tarehe 5 Juni 2023 kamati iliwaalika wadau kutoa maoni yao kuhusu azimio hilo, ikiwa ni pamoja na kuhudhuria kikao mahususi cha kupokea maoni kilichopangwa kufanyika katika ofisi ya Bunge tarehe 6 Juni 2023. Waheshimiwa wabunge, mara tu baada ya taarifa ya kuwaalika wadau kutolewa, kumekuwepo na upotoshaji kuhusiana na taarifa hiyo na azimio husika. Hivyo nimeona nitumie fursa hii kutoa ufafanuzi wa masuala yaliyojitokeza kama ifuatavyo. Mosi, pamoja na mkutano wa kupokea na kusikiliza maoni ya wadau, yani public hearing, uliofanyika siku ya Jumanne tarehe 6 Juni 2023 hapa Dodoma, ambapo kamati iliweza kupokea maoni ya wadau waliofika, kamati ya pamoja bado inaendelea kupokea maoni ya wadau ambao hawakuweza kufika. Maoni ya wadau yanapokelewa kwa njia ya posta na barua pepe kupitia anwani zilizoainishwa kwenye taarifa ya kuwaalika wadau kutoa maoni. Pili, taarifa zilizotolewa na baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ikiwemo magazeti ya The Guardian na Nipashe ya tarehe 7 Juni 2023 zikidai kwamba azimio hilo limesharidhiwa na Bunge si za kweli. Azimio husika kwa sasa bado lipo katika ngazi ya kamati ya pamoja kwa mujibu wa kanuni, na mara baada ya kamati kumaliza kazi yake, azimio hilo limepangwa kuingia bungeni tarehe 10 Juni 2023 kwa ajili ya mjadala na kupitishwa na Bunge. Tatu, kwa mara nyingine tena tunatoa wito kwa waandishi wa habari na wanamitandao kuzingatia maadili kwa kuhakikisha kwamba wanajiridhisha na kupata taarifa sahihi kutoka kwa mamlaka zinazohusika kabla ya kutoa taarifa ili kuepusha taharuki na usumbufu kwa umma. Kitendo kilichofanywa na vyombo vya habari husika kwa maana ya Nipashe na The Guardian ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 34 fasili ya kwanza e cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge, ambacho kwa ujumla wake kinaeleza kwamba ni kosa kisheria kuchapisha habari za uongo au zinazolenga kwa namna yoyote ile kupotosha kwa makusudi jambo lolote linalohusu uendeshaji wa shughuli za Bunge na kamati zake. Waheshimiwa wabunge, nimalizie kwa kusema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninarudia, nimalizie kwa kusema kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litaendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza uchumi na maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Bunge kupitia kamati zake lipo tayari wakati wowote kupokea, kujadili na kutoa maoni yale ambayo wananchi wameyaleta kwetu yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mipango ya serikali.
Azam TV, burudani kwa wote.